Ni katika makubaliano ambayo pande zote mbili kati ya Taasisi ya Sanaa Bagamoyo na THT wameona yataleta tija katika uhai wa sanaa hapa Tanzania, ambapo baadhi ya makubaliano hayo yamegusa katika kuinua vipaji vya sanaa kwa vijana pamoja na kufanya tafiti itakayoleta uhai kwenye sekta ya sanaa, kama Dr. Herbert Makoye ambaye ni mkuu wa Taasisi ya Sanaa Bagamoyo anavyoeleza.
Na eneo jingine ambalo litakuwa kwenye haya mashirikiano ni kutoa nafasi kwa vijana wetu hasa wanaosoma TASUBA wakati wa likizo, wao wanaweza kupata nafasi ya kuja kujifunza nini kinachoendelea kwenye tasnia kwa kupitia THT, kwa sababu tunafikiria hili litakuwa ni daraja kubwa kwamba hicho wanachojifunza kwetu kule TASUBA, lakini pia wanapokuwa kwenye wakati wao wa likizo waweze kupata daraja la kuunganishwa na tasnia huko tuseme mtaani, kitu kinachoendelea huko kwenye industry, ili wanapotoka, wanapomaliza masomo yao wasishangae shangae wakiingia kwenye utendaji kwenye tasnia. Wao wanaelewa mahitaji, tasnia inahitaji nini kule, mahitaji ni nini, wanatakiwa wafanye nini, ili basi na wao waweze kutimiza malengo yao kama wasanii chipukizi. Na jambo la mwisho kubwa, sisi TASUBA, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, lakini na wenzetu wa THT tuna matamasha, tunaendesha matamasha mbalimbali ya sanaa ambayo yanatoa nafasi kwa wasanii kuweza kuonyesha kazi zao. Lakini sisi kwa upande wetu pia wanafunzi wetu tunakuwa na matamasha mengi madogo madogo, lakini tuna tamasha kubwa ambayo huwa linafanyika kila mwaka, tamasha la Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Basi pia tuwe na mashirikiano upande huo, ili tuweze kuleta pamoja uzoefu wetu na rasilimali zetu watu, ili haya matamasha yaweze kuboreka zaidi na yaweze kutimiza malengo yake. Lengo lake kubwa likiwa hasa kutoa nafasi kwa wasanii kuonyesha sanaa zao, lakini pia kufanya biashara ya sanaa na kuleta pia wasanii wa ndani na nje kukutana pamoja, kubadilishana uzoefu ili kuweza kuimarisha sanaa zao.
Swala la tafiti limekuwa kama kiungo muhimu katika kuchagiza maendeleo ya jambo fulani. Kutokana na tafiti hizo husaidia kugundua tatizo na kutafuta suluhu ya tatizo. Na hili Dr. Makoye ameliangalia kwa jicho la tatu, kiasi ambacho katika makubaliano hayo walifanya na THT wameamua kuingiza tafiti ikiwa kama njia ya kupiga hatua kwa sekta ya sanaa.
Kwa hiyo kwenye maeneo yoyote utafiti ni jambo muhimu sana, hata kwenye maeneo yetu ya sanaa. Unaposema unataka kuendeleza sanaa, unataka kuendeleza wasanii, ni vizuri basi ukafanya utafiti kujua mfano matatizo yaliyopo ni yapi, lakini fursa zilizopo ni zipi na kifanyike nini ili uweze basi kwenda mbele. Maana mimi naiangalia kwa urahisi tu hivyo. Kwa hiyo utafiti ni muhimu sana, kwa sababu ukishakuwa utafiti ukapata hizo taarifa, kwa sababu utafiti maana yake ni kutafuta taarifa ambazo zikusaidie kuweza kusonga mbele, kuweza kutekeleza lengo unalofanya. Kwa hiyo na sisi tunafikiria pia tutakuwa tunafanya utafiti ili sasa maamuzi tunayofanya, mipango tunayopanga iwe basi ina taarifa muhimu ambazo zitawezesha utekelezaji. Kwa hiyo hilo tumeliona ni jambo kubwa sana. Mfano, nadhani jambo la kwanza tumekubaliana ambalo tutaanza nalo ni kuendesha kozi fupi. Lakini tumeulizana kuna eneo ambalo limetajwa ambalo tunaulizana ni eneo gani, lakini kabla hatujafanya hivyo inabidi tukafanye utafiti kidogo tu, tuongee na hao wahitaji wanahitaji mafunzo gani.
Kukutana kwa Taasisi ya Sanaa Bagamoyo na THT ni matarajio ya Watanzania wengi kuwa hii itakuwa moja ya dalili nzuri ya kupiga hatua kwa sekta ya sanaa kutokana na mbegu itakayopandwa kupitia makubaliano walioweka. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Maria Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.